Nataka niseme kwa watoto wa mzee Masit, kitu ya muhimu, na nimefurahia sana vile wakili ameongea hapa. Kitu ya muhimu ni nyinyi mchunge jina ya Masit, na mimi niko na haki. Ile mali Masit ametafuta na ile watoto Masit amezaa haiambatani. Mimi nataka niwa promise, kama mnaweza kuwa na akili extra, hii mali ya Masit wekeni kwa foundation ama mtafute namna, alafu nyinyi mjitafutie mali yenu sasa nyinyi. Alafu hii ya Masit ni mnajilipa mshahara kidogo kama ya dividends kwa mwaka, ili jina ya mzee Masit ifanye nini? Ibaki. That's the best way. Lakini sasa unajua Masit ni mtu yangu. Hata kama mimi ni mdogo, kuna mahali mimi nashinda hata baba Tinga hapa. Unajua Masit nimejaribu kuangalia watoto wake ni 25. Hesabu yangu pole pole ni 25. Na mimi niko nusu ya Masit. No, huyu ni mtu wangu sana huyu mzee. Nimekuja hapa kwanza kwa sababu ya hii, kwa sababu nilitaka kujua kuna mtu yangu kwa mahali hapa. Sasa wewe kwa tunaongea hapa na huna hata namna. Hata huwezi ongelesha mtu. Na ulikosea sana. You are very handsome. Wewe uliwacha kuoa alafu unakuja tena kuoa. So mimi nataka niseme tumekuja hapa kwa heshima kubwa. Ya pili, nataka marafiki wetu sisi kama vijana tukiwa kule ile wakati tulikutana na vijana wenzangu tukianza maisha kule town. Nataka marafiki yetu wote wasimame, marafiki wa Kolo na team. Nataka wote msimame muonekane. Najua wengine wako huku nje na hawa sisi wote ni timu moja na tunashirikiana. Tukiwa na maneno mazuri tunashirikiana, tukiwa na kanisa ya kujenga tunashirikiana, tukiwa na maneno kama haya tunashirikiana. Sisi ni timu moja na sisi ni jamii moja, na hii timu yetu na jamii yetu hatuna ukabila. Sisi wote ni kitu moja na tunashirikiana kama timu ili tuweze kuendesha maneno. Rafiki yetu Maestro, kuna wakati anajiitaka Kamlesh Patni, kuna wakati anajiita Maestro na kuna wakati anajiita Rono. Na mzee kaeni chini. Huyu Rono akiwa na wakati alikuwa na pesa mingi alikuwa anaitwa Kamlesh Patni. Wakati pesa inapungua anaitwa Maestro. Wakati hana kabisa anaitwa Rono. So sijui saa hii anaitwa Rono ama anaitwa Maestro ama anaitwa Kamlesh. So sijui tuko wapi. Nataka niseme mambo yenye nimesikia mkisema hapa. Mnajua tumetoka kwa uchaguzi mwaka 2 iliyopita, na baba alikuwa competitor wa William Ruto. Na mimi nataka nikucorrect wewe, former governor Tolgos, rafiki yangu. Huyu mzee ulize yeye, umekaa na yeye, ni rafiki yangu zaidi ya miaka 15, miaka 17 actually. Hata nikimpigia simu hawezi sema Sudi, unasema kijana yangu. Penye tunawachana tu kwa kura hapo. Lakini baada ya kura mimi nakuwa mtu ya kwanza kuongea na yeye. So kuja pole pole, wewe bado uko huko mbali. Kuja pole pole. So usiingilie sana. Useme ati sasa nyinyi mmekuja kama timu. Kitu mimi nafurahia na nataka niseme hapa. Inafikanga mahali kwa hii dunia na maneno mingi. Inafika mahali unasema Kenya yetu ni kubwa kuliko sisi wote. Na kama kuna kitu mimi nitapatia hongera mzee wetu Raila Odinga. Hata saa zingine huwa anakasirika. Lakini mliona juzi, unajua watu wengi wanafikiria ati hii serikali ni ya muungano. Hii serikali ilifika mahali mzee huyo akasema nchi yetu ni kubwa kuliko sisi wote. Na wakati alisema hivyo pia akakutana na ndugu yake William, ni mtu muungwana. Akasema pia yeye hapendi ukabila. Hakuenda kuongea na Raila wakaandika agreement ya kuunganisha serikali, lakini kulingana na wisdom yake pia William Ruto anajua watu wa ODM Anajua fulani fulani, na akaomba mzee, wacha tupanue serikali, wacha bado nipeane hii tiketi, kwa sababu ili tuunganishe watu wote. So hata mkisikia vile mzee anasema, sio eti walikaa na kusema tutengeneze coalition government. Ilikuwa inafika mahali lazima ukubali useme nchi yetu ni kubwa kuliko sisi wote. Na nataka niseme pia, mzee huyu alikuwa competitor wa William Ruto, na dada wetu wa Irene alikuwa na mzee Raila Odinga. Haimaanishi, najua hii maneno ni kujipanga na ukarabati na kuangalia vile inakaa. So Irene alikuwa upande wa mzee, kama wangefaulu wangefaulu na mzee, lakini pia sisi tulikuwa hapo na macho tunaangalia kabisa, tunasema so kwa sababu sisi tulifaulu na Irene mtoto hapa nyumbani. Irene sio mgeni kwa William Ruto, Irene sio mgeni kwangu, Irene sio mgeni kwa mtu yote. Ni ile tu hata wewe Kolo hujanikumbusha. Tunataka tuambie Irene kama anatusikia penye yako, funga virago kuja nyumbani. Kuja nyumbani tushirikiane tufanye kazi. Yeye naye alikuwa anacheza mpira yake, ikateleza kidogo, sisi tulikuwa tunacheza pia mpira yetu. So lakini haina uadui, kwa sababu watu wengi wanaweza kuwa wanashangaa mimi nimekuja hapa namna gani. Hawa watoto wa boma hii na mzee huyu alikuwa rafiki yangu. Although kama hawa ukiona huyu mzee, uone huyu mzee mwingine, uone wenye waliko hapa akina Mika, ni watu hata ufanyia wa nini, akina Menjo hawawezi toka kwa Raila. So you don't have to waste your time. Tunawacha hao wakae namna hiyo. Tena tukikutana kama leo, tunaendelea na safari, tunaenda mbele. Lakini kitu ya muhimu, tusikuwe na chuki, tuache ukabila. Sisi kama viongozi, ukishapewa uongozi, mimi ninaongoza Kapseret, niko na kabila zote pale, na hata nikiwa kwa UDA wote wananipigia kura mpaka. Ukishachaguliwa, wacha mambo ya ukabila. Na kuna mfano nimetoa mara mingi na nitarudia hapa. Unajua, unapata viongozi wengine wanasema ati watu wetu, watu wangu. Tafadhali, ukishafika kiwango fulani, ongea kuhusu Kenya. Unajua, wacha niwapatie mfano mzuri. Watu wa Central Kenya, ukisema ati watu wa Central Kenya ni watu wangu, mimi ninasema hivi, watu kama wa Central Kenya kwa mfano, hiyo Central ni just production, wanazaliwa tu huko, lakini ukizunguka Kenya mzima kuanzia Lamu, Mombasa, Malindi, ukuje Nairobi, uende wanatakana waseme constituency yetu ni Kenya. Lakini unapata kuna mtu mwingine bana anataka kufuta watu ati watu wangu wako na wangu. Hiyo tafadhali, mimi nataka niwaombe tushikane na tuungane. Ukiomba kura Kenya hii, omba kura na sera, omba kura na urafiki, onesha roho yako. Lakini mambo ya kusema tena ati sisi kama Wakalenjin, Wajaluo, sijui Wakamba, na ndio unaona Tanzania wametushinda by far because mambo na ukabila waliwacha kitambo. So mimi nataka nikuambie mzee wetu Raila Odinga, sisi ni watu yako, na unajua na 2007 tulichoma lami kwa sababu yako. Tulijaribu yenye tunaweza, lakini mambo yakakuja namna hii, tukapata mtoto wetu pia akakuwa na interest ya kuwa rais. Sasa tukaanza tena kuhangaika naye, wewe ukahangaika na wengine, wamehangaika na wengine, lakini Kenya ni yetu sisi wote. Nataka nikuambie kwa mambo na AU, huwa ninaona kuna watu wanasikia vibaya na wako na issues, oh, sijui tungesupport nani. Huyu mzee tusipende, tupende tusipende, amechangia mahali kubwa sana katika taifa letu la Kenya. Kama ni maneno na katiba, kama ni maneno na dictatorship, kama ni maneno na nini, amepigana na hiyo mambo yote. So pia tukue watu wako na asante. Na for the first time Menjo amesema kitu, unajua mimi sikubaliani na Menjo sana, lakini leo kuna hiyo maneno ya katiba ameongea, nafikiri Uko na point. Katiba yetu ya Kenya iko na kasoro, kwa sababu ukiona kazi yenye CDF inaweza fanya katika constituency ama Kenya, counties haiwezi ikafanya. Counties ni mall kubwa tu iko hapo, lakini ukifanya hesabu vizuri, wafanyakazi ni wengi, pesa sijui na ni kidogo, yani bado itafutiwe structure yenye pesa itakuwa inakuja direct kwa mwananchi kwa projects. So kwa hiyo Menjo, mimi niko na wewe, lakini hiyo ingine mimi siko na wewe, unajua. Hapa hizi nataka niseme asanteni sana kwa rafiki yetu Kolo. Tumekuja kusimama na wewe, tumekuja kusimama kama marafiki, tumekuja kama marafiki ya familia, na sisi wote ni kitu moja, na tuungane na tushikane na tuache ukabila. Ako nebo let biikab Kalenjin, ongemete ng'atkong, ongemete ng'atkong, ongenamgei. Ngwai chi kiy nekaai eng yo, isupporteni icheng age neiyoe eng yo. Ako mi kiy netomo onai biikab Kalenjin, amache amwoiwok ra. Tomo otebegei biikab Kalenjin ole amune ngonam chi nebo Kalenjin ng'achar ko ng'wan eng emoni. Otebegei swali noto, mi kiy netomo onai. Mi kiy neng'wan kokanam chitab Kalenjin ng'achar. Mi kiy neng'wan kora kokanyor chitab Kalenjin kiy. Lakini ngap oingen akwek kochut mtegoit amotebe kele bunu ano ng'alechu. Meche otebegei komie. Mami kiy neketinye biikab Kalenjin. Mi biik cheting'u tuguk chechang chemeche ngap otebegei ngonyor nang'wong kidogo ochut akwek mastetab boriet. Ak ameche atangasan eng yu. Akot biik cho kiyai tukcho kikiyai eng yo kwanyochi kat. Kwanyochi kat amu melen kiyoe amu kimeche kwai. Kiyoe amu abusanandit nebo biik alak chekimi yo kole che ngosistos kokase ndakibut ne ndakilya. So ameche onai ngonyor chitab Keiyo anan lakwa nebo Keiyo kiy nekararan ko suppose kesochi akote kele kinyorchini ano ake kotesak koik aeng somok. Motebi sochute kityo boriot nemotinye nemongen ile nee nekotesetai. Ndongen ng'alek chemi emoni tusistosi kabisa amachomok chi. Ako lo ngamwoiwok akot baada nebo arap Ruto ini oye mwa kole auyo betut nekenyoru ng'echeret kora biikab Kalenjin. Ma kasi ne rahisi. So muchut boriot nemongen. Lakini kocelebrate alake eng yo, kakeon Murkomen. Haya. Ngemwa ngobo Elgeyo Marakwet Murkomen kokion kowo ano ng'echeret. Haya, maya noto sine. Kobolchech koroito nikinye eng yo kot kimutu boyondoni koba ano ng'echerok alake nguno chekororonen. Faida eng akweket oripkei ak ong'omekitu. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Sudi. Ulikuwa unaanza kuongelea kaunti za tetemeka na wanara kakomach nyumbani bo chepyosok siketiarta. Ingen ile ngetiarta counties ketiarta akine. Kimeto amanyor 10 sikonyo betut age. Wacha nichukue nafasi.